Why?
Watu wakiwachana imaanishangi that wamechana because someone was promiscuous ama ni mambo ya kucheat. Si saa zote ndoa inawachana because of mambo ya kucheat. Mambo ni mengi kwa ndoa.
Masaa ni machache, yes.
Yeah. Sometimes people just love dies.
But
Some people fall out of love, some people fall in love with other people. Sometimes you outgrow each other. Sometimes inakuwa ni disrespect, sometimes inakuwa ni inconsistency, sometimes it's miscommunication. There's a lot of issues. Sometimes it's abuse, sometimes it's narcissism. Yeah, there's a lot of things that zinafanyanga issues za marriage as you work. Si tu hey, hey. Sometimes mtu anataka muongeze mtoto mwingine, mtu na wewe hutaki mtoto mwingine. Sometimes mtu pia hataki kuzaa na wewe unataka lazima unizalie. There's a lot of issues. Okay. Kuna mtu mwingine pia mtu anataka tu stima saa zote na wewe hutaki kumwona, ah, nimechoka.
Ama ndoa nayo ni stima saa zote. Kwanza mimi stima 24/7.
Oh my God.
Oh, sijaingia kwa ndoa. Nafikiringi ni mtu akuwa kwa ndoa ni stima saa zote. Si mimi nafikiringi hivyo ndio maana ya ndoa.
Kwani hauna maisha?
Sasa sina maisha, ndio maana mimi siwezi wezana na long distance relationship.
There's no other things you can be doing apart from each other.
Hiyo inaweza work unless my grandmother is a witch. Mimi naye bwana tu kama ako Nairobi, mimi niko Nairobi. Hii mambo ati acha uendeko US 1 year ndio urudi, my friend.
Wewe unakaa ni appetite yako.
Utanipata na ka school.
Wewe appetite yako inakaa iko juu.
Baby, ama tuseme ama Eddie Butita, unajua sometimes ya kutembeanga na watu single.
Ah, hey, hey, hey.
Ah, sikia nikwambie. Ama Eddie Butita, unajua ukitembea na friend single wanakumotivate.
No. No.
Ama Eddie Butita ndiye amefanya waiwai akuwe single. Unajua Eddie Butita ananga nyota ya ndoa.
God have mercy upon us.
Kazee.
Eh?
Hey.
Kwanza speaking of 2mbili.
Yes.
Mambo ilichemuka Kitale.
Nifundishe kunyamaza, nisije nikakukosea Mungu.
Tuchome tusichome.
Choma. Kazi yetu ni kuchoma.
2mbili alikuja kubembelezana Kitale.
2mbili, si niliwaambianga 2mbili anakula stock mkasema? Hey.
Hey! Mama County, kuja kidogo.
Niliwaambianga 2mbili, oh 2mbili. 2mbili saa hizi 2mbili ni tutatu.
Uliona 2mbili Kitale?
Nilimwona alikuja na viatu zingine pia hapo kubwa kubwa. Mimi nilienda backstage nikamwona nikasema, "Hey!" Amejifunga na kaa kama kina Fetty Wap. Nikasema ni sawa tu.
Migos, unajua nini nileta 2mbili Kitale?
Alikuwa anakaa Migos. Najua. Najua. Mpaka kwanza nikamwona nikasema Miss 2mbili. Akaniona nikasema mzee amekukujia.
Kimya. Kimya.
Alimkujia na ile gari ya red.
Kuna gari ingine nakaanga colorless. Hiyo gari Logo ni
BMW. Yes.
Ile inashindanga parking.
BMW. Acha parking garage, kuna parking na garage.
Oh, hii inakuanga parking na garage kwake. Kama ana option red ikiharibika na anaingia kwa hiyo.
Parking wanapaka hapa biashara story mali na Kaspulo na shindanga 24/7.
2mbili alikuja kuokota mtu.
Alikuja.
Ah, kuokota ama kubembelezana.
Kusema sorry.
He, Mr. Sema lakini alikuwa karumia kina baby akibembelezana.
Kama utaongeza salary atarudi.
Mi sipendangi umbea sasa mi Mr. Sema 2mbili alinyimwa.
God have mercy upon us.
Nani alisema ni sasa nani amesema room?
Nimekumbuka.
No, hakuwa kwa room yenyu.
No.
Hakuja kwa room yenyu kubembelezana.
Ali.
Kabla ya show iendelee, nilikuwa nasikia Miss 2mbili ananiambia nisaidie kifungu. Ndio nimekumbuka mbona alikuwa anataka kifungu kuoga. Na mwambie unaoga sasa aje na tunataka kuingia set. Kumbe alijua mzee anakuja. Walinisumbua. Nilikuwa na kitonga. Kifungu, kifungu, kifungu. Na maana.
Kunywa maji, peleka maisha pole pole.
Usijali mimi. 2mbili, we are sorry.
Alafu
Haya, wacha tu avoid vitu zingine. Wacha hii part tu nataka musikie. Uko kwa room ehe?
Yes.
Ukasikia kengele imepigwa ehe?
Ile kitu kwenye tin.
Ehe.
Mkono ikakuja nikafikiri ni Obinna, nikataka kumhug.
Eh. Eh.
Na sasa nilikuwa nimevaa kana dress kingine seductive, inaitwa
Eh?
Seduce me.
Eh?
seductive. Naomba tuendelee mnes. No.
Oh.
Amefika.
Mimi sipendi kunyamaza. Endelea. Ding ding.
Mwenye tunamwangalia iko.
Mimi sitaki maneno, I swear.
Endelea tu. Kitu tumeanza maliza.
Siko hapa. Mimi siko hapa.
Ukasikia ding ding.
Hapa ndio una pan kamera huko.
Nilikuwa jaba.
Unageuza hivi kamera.
Nilikuwa jaba.
Hii si unageuza hii kamera Deno, geuza kamera hapo nyuma.
Nilikuwa jaba na sikudai
Sasa wewe mume nini?
Ndio maana ulikuwa unaitisha kifunguo uoge mapema.
kukatema. Nilikuwa jaba na sikukuwa nadai kukatema.
Mwenye story ameingia.
Ukafungua mkono.
Waka tun tun.
So tulikuwa nasema Manchester.
Manchester United kushinda maybe washinde njaa ama washinde poa.
Manchester ila red.
Yes.
Ila red, ila highway.
Chelsea nayo ni kama walisaini mkocha wa volleyball.
Shut up.
Juu sasa wanaruka bila win.
Wanaruka kwa miti kama monkey ama tumbili.
Marshmallow.
Mimi nimetranslate tu Kiswahili.
Munez, mpeleka nani atembee huko nje kidogo aone Omosh pale kwa parking, alafu ndio akam afanye ile meeting nilikuwa na nini pale.
Iko hapa, kuna content inafaa ishutiwe hapo nje.
Kwa parking.
Moneso ne cooperate.
Hapo kwa nini?
Usimshike hivyo.
Umshike vizuri, huyo ni muoni mwenzetu.
Nishike mkono Bwana.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Tuendelee, ametolewa.
Nishike. Waya, we.
Ukapanua mkono.
Wacha kuimba.
Mimi sasa nje nimekuwa nimevaa ka night dress kafupi.
Ding ding,
Juu nilijua baby ndiye atakuja abishe. Vile alibisha hivi tena nikaenda kufungua mlango na kana dress yangu fupi. Akitu tumbili akiniona hata akaona mapaja yangu rumekauka kama kuni. Kufungua hivi sio Obinna.
Alikuwa amevaa ile jacket nyingine kubwa.
Guess who?
Kwanza mwanaume ndiye alikuwa mbele.
Ya pikipiki.
Alikuwa anakaa ndudu man.
Na hiyo jacket yake kubwa.
Yes.
Alafu imefungwa hivi.
Kufika ndani. Demu akakuja akaweka kwa bed. Unajua mahali tulilala huko bed ni karibu tatu kwa room moja.
Naelewa.
Akakuja akakaa. Sasa unajua mimi sikuwa nataka wakae pamoja. Nikaita demu fulani akalala kwa kitanda kingine, kitanda ibaki ndio demu abaki hapa boya.
Boy aende huko peke yake.
Juu mimi singekaa hapo kuenjoy kwa ndoto. Nikakuja kwa hii kitanda nikasema wewe utalala na mimi hapa.
Wewe unaambia nani?
Dem.
Demule wetu.
Dem, huyu dem watu
Colleague.
Oh, colleague.
Colleague wa Stoko ya kimbili.
Ule aliniomba kifunguo aoge. Mwenye aliniomba kifunguo aoge.
Nikasema tunalala na yeye ndio ni avoid wasipatane.
Bumper to bumper.
Bamba tu bamba. Sikulala. Nilikaa macho nikaingia online. Niko tu za hapa lakini masoa alafu niko naangalia. Akakuja akamwambia mimi naenda Eldoret kulala. Akamwambia na hii baridi. Pia mimi na uchochezi yangu nikasema usiende na hii baridi.
Ukakosa.
Usiende na hii baridi. Kwa roho nasema enda tuchomeke wote. Akakaa kama 40 minutes hivi. Akaenda.
Tumbili alikaa kwa room yako 40 minutes.
Alisimama kwa mlango.
Anangoja.
Ilikuwa inamuasha.
Sasa Omosh alisikia Tumbili akiomba.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Ukiomba Mungu.
Tumbili akiomba akasema ati sasa umesema haiwezi, akaambia haiwezi, akaambia tunaenda, akaambia pana, mimi naenda kulala huku na kina dem wa Facebook.
Akiomba Mungu ama.
Akaambia pana nini? Ndio sasa wakapanda upstairs walikuwa.
Who did this to us? Have mercy upon us.
Tunaona story na ada.
Hey.
Imeanza from kwamba kifunguo ya kuoga mstari pole pole.
Yes. Inaitwa kuosha vyombo vya habari.
Unaweza mrudisha sasa.
Unaweza mrudisha, we are done.
Viosha vyombo vya habari.
Unaweza mleta sasa. Mlete saa aendelee, tumwambie hata meeting hiyo haikuwa important huko.
Acha nimlete.
Asanti. Haya. So mambo ilichemukia Tumbili.
Mambo ilichamuka.
Tumbili alienda kalala Eldoret. Kumbe ni wewe ulimkazia.
Si ndio? Yeye apewe, mimi nipewe tu kiendoto. Hakuna bwana.